Tabora, karibu Toronto.
Kweli walimu tunakopa na kuna sababu nyingi zinazotufanya tukope.
Hali ya maisha kwa sasa imepanda ukilinganisha na kipato ambacho mwalimu anakipata.
Ili uchukue mkopo unaacha ATM kadi ya benki au benki statement. Ni maneno kutoka kwa Daudi Lauriani na Buzila Magebu. Mbali na kuthibitisha kukopa, wanaeleza sababu na athari zake, huku wakiendelea kupiga magoti kwa serikali.
Na katika mikopo unaangalia urahisi wa sehemu ya kupata mikopo, ndio tunajikuta tumepeleka kadi zetu kwa watu ambapo wanatukopesha lakini si rasmi. Hivyo basi tunaomba serikali kwanza iangalie kwenye swala la nyumba za walimu, angalau iweze kutupunguzia ule ukali wa nyumba za kupanga. Pili, hata kwenye kuongeza basi mshahara ili tuweze kujikimu na maisha jinsi hali ilivyo.
Misongo ya mawazo ni kitu kimoja ambacho kikubwa sana ambacho kinaathiri wafanyakazi wengi, sio walimu tu, hata wafanyakazi wa sekta zingine. Unakuta kile kiwango hicho kipata hakikidhi mahitaji yake kwa muda wa mwezi mzima. Ndio vile tunavyosikia kwamba mtu anajiingiza katika ulevi ili kuweza kuondoa tu yale mawazo, lakini bila kujua kwamba ulevi sio suluhisho.
Sofia Maziku ni katibu wa chama cha walimu wilaya ya Igunga pamoja na mwenyekiti Ali Noboye wanakiri kuifahamu changamoto hiyo na jitihada zilizopo.
Nimepokea malalamiko ya walimu kunyimwa benki statement kwenye baadhi ya NGOs zinazotoa mikopo.
Waende kukopa katika benki ambazo zinatambulika na zina usajili rasmi, ambako kunakuwa na bima ya mikopo ile.
Kwa upande wake, afisa utumishi wilaya ya Igunga Musa Abdalla kwa niaba ya kaimu mkurugenzi anawasihi walimu wote wilayani kwake kuchukua tahadhari mapema.
Na matapeli wengi wamekuwa wakiwatumia walimu kama sehemu ya kujinufaishia. Sasa lazima tuwape tahadhari walimu, lakini pia tuwape tahadhari juu ya uwepo wa sheria. Ukifanya ubadhirifu fahamu kwamba kuna sheria ya hujumu uchumi, sheria ya TAKUKURU ambayo kama utakutwa na hatia utajikuta unapoteza stahiki zako zote ambazo kama ungefanya kazi vizuri basi ungelipwa.
Wilaya ya Igunga ina jumla ya walimu 1789, kati yao wanachama wa CWT wilayani hapa ni 1679 sawa na asilimia 94. Lakini pamoja na usomi wao wamegeuzwa mti wa matunda na mikopo umiza. Kesho nao ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.